Winnie Odinga. Winnie Odinga. Majina yangu ni Apostle Levi 001. Mimi sio content creator na mimi sio political analyst. I'm a servant of God, a very simple one. Lakini Mungu ananitumia. Sijulikani, lakini mbingu inanijua. Hakuna jambo nishawahi ongea Kenya likakosa kutimia. Ni vile sijulikani. Hata ya baba yako nilizungumza. I want to talk to you, Winnie. I wish utanisikiliza. Sina namba yako, sina mtu wa karibu na wewe ambaye anaweza akanileta kwako. Nikapata nafasi, naweza nikaongea na wewe. Na kwa sababu sina, niruhusu niongee na wewe. Niruhusu niongee na wewe. Nitaongea na wewe na mafumbo mengi sana. Mungu atakusaidia kunielewa. Ukiona kwamba ungependa tukae chini, basi mambo mengine nitakuambia. Kwa social media siwezi nikaachilia kila kitu. But allow me to speak to you. Ningependa nikuambie number one. Kuna mambo nataka nikuzungumzie. Kama unasikilizaga mtu, kwa ule muda nimekuona, sijakuona ukiwa na kiburi, sijakuona ukiwa na madharau. Na uendelee hivyo hivyo. Baba yako hakuwa na madharau na hakuwa na kiburi. Baba yako alipenda watu. Baba yako alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anajifikiria, yani he had his own mind. Na baba yako alikuwa mtu pia wa kusikiliza watu. ODM iliyobaki sasa hivi, ODM niliongea kitambo sana, nikasema ODM itagawanywa mara tatu, na nikasema wale ambao ni wasaliti wa baba mtawaona baba akiondoka. Nilisema hiyo, kuna clips zangu hapo nimesema, na tayari mumewaona. Hao watu wengi ambao walikuwa wanampigia baba debe, mnawajua majina yao, you know them. Yule wa pwani, ule mwingine wa huku chini, mnawajua nyote. Mnaona vile wanaongea sasa. They don't talk ODM, they talk about themselves. You can see it loud and clear. Nazungumza na mafumbo, lakini wanaonekana wasaliti wa baba wanaonekana. ODM hii inayojigonga kifua na kusema tuko serikali, tuliachwa serikali, hiyo sio ODM ya baba. Baba aliishi kuongea na hekima na mafumbo, wale waliokuwa karibu na yeye, na si kwamba baba hakujua ana wasaliti, alijua ako na wasaliti ndani ya ODM. He knew that. So my point is this. Winnie Odinga, kitu cha kwanza nataka kuzungumza mambo za kiroho, spiritualities, mambo za kiroho. Katika ulimwengu wa roho tunasema ya kwamba roho ile ambayo wewe hujaishinda ama mzazi hakuishinda, mtoto itamgharimu gharama kubwa sana ili aweze kuishinda. Na mara nyingi huwa hawashindi, maana watoto huwa wanajisahau. Naomba Mungu usiwe hao watoto. Ninashukuru sana vile ambavyo ninakuona ukiongea, maana ukiongea wewe ndiye unayeongea sauti ya baba. Wewe ndiye unaongea malengo ya baba. Wale wengine wao wanajitafutia, na wengi wao wanajua kwamba hawatachaguliwa tena, so wanajaribu kujiweka karibu na serikali iliyopo ili waweze kupata pesa. Uzuri ni kwamba mpaka rais anajua kwamba hawa watu hawanipendi, hawa watu wanataka kunitumia tu vile walitumia baba. Sasa kile ambacho ningependa kukuambia ni hivi. Wewe ndiye uko na maono yale baba alikuwa nayo, especially ya hawa watu ambao wanaitwa Gen Z na some of millennial. Wewe unaweza ukaongoza, wewe uko nayo na watu wako nyuma yako. Wewe uko vile ambavyo inatakikana. You are a kind of a leader that people have been looking for. So kile ambacho nataka nikuambie ni kwamba usiogope na usinyamaze. Begin to get out. Anza kuingia mashinani, anza kutoka. Umeona juzi ulipotoka, the reception that you got.
Sasa anza kutoka. Number 2, anza kuwa na watu ambao wanaona zaidi ya ODM, wanaona zaidi ya kabila, watu ambao wanaona zaidi. Anza kutengeneza timu ambayo iko na makabila yote, na usipatie mtu nafasi kwa sababu ni rafiki ama mlijuana. Mtu apatiwe kazi kulingana na ushawishi na uongozi wake. Wewe simama kidete. Baba yako alikuwa ana outshine everyone. Mkifikiria kwamba mumemkona atatokelezea na atawashinda. Na wewe naomba upate roho hiyo. Jambo lingine ambalo ningependa kukuambia, ambalo nilikuwa nimekuambia la kiroho, ni kwamba kitu cha kwanza, utafuta mhubiri, not just a preacher, somebody who understand mambo za madhabahu, altars ambazo huwa zina waua watu, altars za ushirikina za ukoo ambazo zimefanyiwa tambiko. Ufanyiwe ibada, utoke sasa ukiwa na spirit of God. Mungu atakupigania kila mahali. Winnie, angalia vile ambavyo Gen Z wanakuangalia. They are looking up to you. Don't disappoint them. Usirudi kwa mambo za, usifungwe na chama. Usifungwe na chama. Let your mind be liberal like your fathers, like your late fathers. Baba yako alikuwa anafikiria zaidi ya box, na ndio maana aliweza kukaa na wasaliti na anawatetea na anajua huyu ndio anayenikula. Usifikirie kwamba babako hakujua wanasiasa wote wale wako kwa ODM, kwamba wale waliokuwa wasaliti na wale waliokuwa marafiki wake. Aliwajua, lakini alitaka kwanza ku accomplish the bigger picture, the purpose. Sasa nimekuja nizungumze na wewe. Najua kuna watu watashindwa ninazungumza nini, lakini you have a future. Kuna mahali nimesikitika kidogo tu kwa ajili ya your mother. Sijui kama ni kweli ama si kweli. Nimesikia kwamba amepewa kazi na ameshaikubali. Swali langu ni je, ni lini, when was your father? Ni lini baba yako alikubali kukaa chini ya mtu? Ni lini baba yako he was above any position? Na unaona hata alipojaribu siku zile za nusu mkate, uliona ilikataa kwa sababu they want to contain him and he is uncontainable. Yeye hawezi kukaa hapo na mambo zile ambazo watu wanakaa hapo hivyo za corruption za nini, hawezi. Yeye alikuwa mtu mwingine. Sasa nasikitika sana nikisikia kwamba mama Ida amepata nafasi na amekubali. Sijui ni habari za kuthibitishwa, sijui. Lakini mama yako akipata hii ama wewe hapo kidogo, hapana. Unawezaje kuwa chini ya mtu ambaye alikuwa anapinga baba yako ama bwana yako, then you are under him? What is that? Baba alikuwa anatafutwa. Baba hakuwahi tafuta mtu. Baba hakuwahi ita president yoyote akamwambia tukae chini. Ni wao walimtafuta, maana walijua he was right. Kile ambacho najaribu kusema ni hiki, Winnie. Jaribu sana kujipanga. Uko na experience ya baba. Jaribu kujipanga na ujaribu. Kuna watu wengi sana wanaoitwa Gen Z ambao wanatafuta mtu mwenye mwelekeo. Wale wamekuwekwa hapo mbele, umewaona vile wamefanya, wamesaliti. Sasa wewe simama na ujaribu kujipanga mapema na utokezee. And don't bow down to any pressure. ODM ile baba alikuwa anaitaka ni wewe uko na maono yako. ODM ile baba alitaka ilikuwa ni zaidi ya kabila la Ujaluo wala Ubaluyani, ilikuwa ya dunia nzima. Work on that. Winnie, you have what it takes. Jipange, inclusive politics. All right?
Mhm.
Asante sana. Kama ulivyomsikiza Pastor Lewis akizungumza hapo, ameweza kuzungumza mambo mengi ambayo umeweza kuyasikia kwenye hiyo clip ambayo umetoka kuyatazama sasa hivi, akimshauri tu mwanawe Raila Odinga kuhusiana na wale viongozi ambao walikuwa wanajifanya wako karibu sana na Raila Odinga, akisema kwamba walikuwa wanamtumia tu babake, lakini kwa moyo hawakuwa wanampenda. Vile vile wameweza kumwambia kwamba hao viongozi ambao wanafanya kazi na William Samoei Ruto ambao walikuwa wa chama cha ODM hawampendi rais, lakini wanamtumia tu, ila rais ameshajua wale tu ni viongozi ambao wanatumika, wamekuja tu kumtumia ili waweze kupita daraja kuenda ng'ambo fulani, lakini kwa moyo yao hawampendi. Hiyo tu ndio mambo ambayo ameweza kumwachia pale Winnie Odinga, na ameweza kuzungumza mambo mengi pia ambayo sijayasema hapa. Hebu niambie una maoni gani kuhusiana na alichosema Nabii Lewis. Kama uko na maoni niachie hapo kwenye comment section. Kama hujasubscribe na kuomba uweze kusubscribe, finya notification bell, ndio wakati tunapata habari kama hizi unakuwa wa kwanza kuzipata. Hadi wakati mwingine, na kutakia mchana mwema.